Baada ya kufungiwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, msanii Diamond Platnumz na Rayvanny Disemba 21 mwaka huu wameweza kuomba radhi katika Baraza la Sanaa la Taifa, ambapo wameeleza makubaliano yake na baraza hilo, ambapo wamesema kuwa sasa hivi wanaweza kuendelea na tamasha lake la Wasafi Festival nchini Kenya. Na nukuu, sisi tukiwa kama moja wa raia wema nchini kwetu tulilazimika kuandika barua ya kuomba radhi kwa mashabiki na umma wote kwa ujumla kwa sababu tunatambua tulikosea. Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kuendelea na kusema kuwa mbali na kuomba radhi kwa umma, pia tulilazimika kuomba radhi kwa barua BASATA, na zaidi tulizingatia kuwa tuna show nyingine muhimu hapa nchini Kenya. Lakini pia kwa kuwa serikali yetu ni elewa na imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha inasapoti muziki na wanatupenda kama watoto wao, na kwamba siku zote wamekuwa wakipenda tuendelee kufanya vizuri zaidi, walituruhusu na ndio maana tupo hapa leo.
Kila nchi ina taratibu na kanuni zake, na sisi pia katika mziki wetu Tanzania kuna taratibu na kanuni zake. So tulifanya nyimbo inaitwa Mwanza, na hiyo nyimbo ikawa hairuhusiwi kwa Tanzania kwa sababu ilikuwa inaonekana ina maneno kidogo yako nanilio, na lakini pia wakasema sio vyema kuiperform kwa sababu najua sisi tunakuwa tuna influence kubwa, kwa hiyo the more tunavyoiperform inakuwa inazidi kusambaa, inafika kwa watoto na nini. So kwa government haikuwa nzuri kwa sababu inaonekana kama pengine mmedharau, lakini ilikuwa ni mizuka ambayo imesababisha sasa watu wameenda mpaka perform. So na kikweli ikawa ni kosa, na ikiwa kama serikali ikabidi ichukue hatua ya kuban kabisa tusifanye show popote ndani au nje ya nchi. Haikuwa kwa nia mbaya, kwa sababu kuna wasanii wengine pia wapo. Kwa tukiwa sisi hatujatolewa mfano, na maana wengine pia wataona mbona Diamond na Rayvanny waliachwa. So ilibidi ifanyike hivyo ili kulinda tamaduni zetu za kwenye nchi.
Alimaliza kusema hivyo Diamond Platnumz. Lakini siku hii ya leo Baraza la Sanaa la Taifa BASATA wameweza kutoa tamko kuhusiana na kile alichokisema Diamond siku ya jana nchini Kenya. BASATA limekanusha kuwafungulia wasanii Diamond Platnumz na Rayvanny wanaotumikia adhabu ya kutojihusisha na muziki kwa muda usiojulikana baada ya kufanya makosa mbalimbali ndani ya kipindi cha miezi miwili. Baraza la Sanaa limeendelea kusema kuwa na nukuu, ikumbuke kuwa Desemba 18 tuliwafungia kutojihusisha na sanaa kwa kipindi kisichojulikana kwa kuimba kwa makusudi wimbo wa Mwanza tuliofungia kwa sababu za kimaadili. Baraza linasisitiza kuwa halijawafungulia wasanii hao, pia linawaonya kuacha kutoa taarifa za uongo kabla halijawachukulia hatua kali zaidi, imeeleza barua hiyo. Aidha, baraza linasisitiza kuwa halijawafungulia wasanii hao, pia linawaonya kuacha kutoa taarifa za uongo kabla halijawachukulia hatua kali zaidi. Mimi naitwa Anna Mbala, usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari. Website yetu ni www.globalpublishers.co.tz.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.